Mshindi wa tatu ni Korea Kusini.
Korea Kusini. Mshindi wa tatu ni Korea Kusini. Hongera sana kwako.
Hongera sana South Korea, ladies and gentlemen, you are the second runner-up of Miss Deaf International 2022. Beti, hii maana yake ni kwamba kwa mara nyingine tena Tanzania amebaki kwenye top 2, yani mbili bora. Ni either Tanzania au Afrika ya Kusini ndio mshindi wa Miss Deaf International 2022.
Ndio. 2022. Oh my God. I will ask him to hold it.
Wanashikana pale, sala zikipigwa pale,
Sasa. Ndio.
kwa kweli.
1, 2, 3, Tanzania!
Oh, ladies and gentlemen, Tanzania is Miss Deaf International 2022. A round of applause. Hongera sana Tanzania. Naona pale Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja naye Mheshimiwa Dorothy Gwajima wakikumbatiana na washindi.
Hongera sana sana kwako Tanzania kwa kuwa Miss Deaf International mwaka 2022. Na hapo mgeni rasmi Dr. Dorothy Gwajima ndipo anamvisha taji lake kama Miss Deaf International mwaka 2022. Tanzania imepata nafasi ya kuweza kuwakilisha vizuri kabisa taifa hili na kushikilia taji kubwa kabisa la kidunia.
Oh yes, ikiwa ni mara ya 12 kwa shindano la Mr. and Miss Deaf International 2022 kuweza kufanyika hapa, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kuwa mwenyeji wa shindano hili ambalo lina umuhimu sio tu kuelezea urembo wa wasichana na watanashati hawa viziwi, lakini masuala mbalimbali ya kijamii.
Na hivi sasa tunamkaribisha stejini si mwingine bali ni msanii ambaye anatupatia burudani Zed Anto stejini kwa ajili ya kumwimbia mwakilishi wetu au Miss Deaf International Miss Tanzania akishikilia taji la Miss Deaf International mwaka 2022. Zed Anto stejini.
Ah, yes, ni wakati wa picha zikipigwa pale. Tanzania kidedea jamani, yeye ndio Miss Deaf International 2022.
Tanzania mikono juu! Vipi misijui, nina imani mapenzi vingi, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo, ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na ninashindwa kumpata kwa ishara inaonekana nampenda, yeah, mimi nazingua katika maji alikuwa nasikia, basi kwangu angeujua kwa ishara inaonekana nampenda, yeah, mimi nazingua katika maji alikuwa nasikia, basi kwangu angeujua, ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma, ningezitambua ishara zake, kwake ningefika, ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma, ningezitambua ishara zake, kwake mimi
Wote twende!
Sisiri na mpenda binti kisiri, moyo wangu wa wote binti kisiri, sisiri na pesa yetu ya binti kisiri, sisiri na mpenda binti kisiri, kwa moyo wangu wa wote binti kisiri, ndicho kila kuwa mawazo kwa kibinti kisiri, nashangaa pale napokuta akiwa naweza kuwa naongea unajiuliza.
Mambo yamekuwa mambo, tumefurahi baada ya
Tanzania kuibuka kuwa washindi kwa mara ya kwanza. Tanzania tumeweza kutoa Miss World, yani kwa maana ya kwamba tuna Miss Dunia kutokea Tanzania, na si mwingine bali ni Bibi Khadija Kanyama ameweza kututambulisha vizuri na kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kutoka katika nchi ambazo ameweza kuziona zimeweza kushiriki katika jukwaa hili la Mr and Miss Kiziwi ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, katika nchi za Afrika pia hii ni mara yake ya kwanza Lakini kidunia hii ni mara ya 12 kuweza kufanyika. Haya basi, mtazamaji, shughuli tunayo, Mr tunaye pamoja na Miss tunaye, na tukumbuke kwamba kwa upande wa wanaume Mtanzania ameweza kushika namba 2. Kwa hiyo hii yote kwetu sisi ni faida. Unaambiwa kwamba nyumbani hapawezi kukuacha hivi hivi, na hii ni furaha kwetu, na tunamalizia na burudani kutoka kwake Zeda Anton, na sisi kutokea huku ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere hatuna la ziada bali kukutakia usiku mwema na uendelee kuburudika, lakini tunalala na ushindi. Mimi ni Bereniki Kimiro, kwaherini mpaka wakati mwingine.
Nikimwimbia nyimbo nzuri, kwako nasikitika kimona binti kiziwi, hata kusema neno love you kwake.